Ndugu watazamaji, karibuni kwa tafakari ya siku ya Alhamisi, juma la nne la Kwaresima. Tusikilize Injili. Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayeshuhudia, nami yajua ushuhuda wake unanishuhudia ni kweli. Ninyi mlituma watu kwa Yohane na akaishuhudia kweli, lakini mimi siupokei ushuhuda wa wanadamu. Walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa na taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda na kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohane, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi zenyewe nimezitenda, zinanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba anipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Wala neno lake hamnalo linakaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi mwamwamini yule aliyenituma yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hiyo ndiyo inayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnapokea na utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee haumfuati? Msidhani kwamba mimi nimewashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayetuamini ninyi. Kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngemwamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, ujumbe wa siku hii hakika ni ushuhuda. Kwa nini mnakwazana kati ya Yesu na Wayahudi? Nini chanzo cha kukwazana kati ya hawa Yesu na Wayahudi? Chanzo kikuu ni wale Wayahudi kujua mamlaka ya Yesu na kujua yapi Yesu anapaswa kufanya na yapi hapaswi kufanya. Walitaka kujua, je, ni kwa ushahidi au ushuhuda upi Yesu anafanya hayo? Ili jambo liwe la kweli, lilihitaji ushahidi wa watu wawili au watatu au zaidi. Kwa siri, mwanadamu amezoea kuuliza maswali ambayo muda mwingine kupata majibu, hata kama majibu yanatolewa, yanakuwa hayaridhishi. Ujumbe wa Injili ya leo unatupa Yesu, na anaonyesha wazi kabisa kwamba ushuhuda wake ni ushuhuda wa aina nne. Anatoa ushuhuda wa kwanza kabisa kwamba Yohane Mbatizaji alikuja kumtangaza, na Yohane Mbatizaji alisema wazi kabisa kwamba mimi siye, kuna mjumbe anayekuja, sistahili hata kuregeza viatu vya ghadhabu yangu. Ujumbe wa Yohane Mbatizaji ulikuwa wazi: tubuni na kuiamini Injili, ambao ndio unaomshuhudia Kristo mwenyewe. Lakini ushuhuda wa pili ambao tunao ni kazi alizozifanya Yesu. Yesu alifanya kazi nyingi. Yesu aliponya, Yesu alibatiza, Yesu alitembelea wajane, alitembelea yatima, kifupi aliwapenda wale wahitaji. Kazi zote alizozifanya Yesu zinamthibitisha kwamba ametoka kwa Mungu. Lakini ushuhuda wa nne ni maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanamwelezea Yesu mwenyewe, Na hivi Yesu ndiye anayejidhihirisha katika maandiko matakatifu. Katika maisha yetu tuna wajibu wa kutoa ushuhuda kwa kile tukiishicho, kwa kile tunachokifundisha, kwa kile tunachokiamini. Mara nyingi tunapofanya yale yanayoendana na mapenzi ya Mungu, tunathibitisha kwamba Mungu yupo. Je, ushuhuda wetu upo katika nini? Walau mambo mawili tunapaswa kuyashuhudia. Kwanza, tushuhudie katika maisha yetu neno la Mungu liwe taa, liwe mwanga wa kutuongoza. Lakini pia kuishi maisha safi, tuishi sheria za Mungu na za kanisa. Tuombe basi neema zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ili tuendelee kuwa taa, tuendelee kuwa mwanga, tuendelee kuwa chumvi, ili yule anayetuona sisi awe amemwona Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa nami Padri Adolfu Bernard Minga, mratibu wa vijana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.